Moja ya swali inaumiza vichwa vya vijana wengi na sio wewe peke yako tu, ni kitu gani wafanye ama aina gani ya biashara wafanye. Kuna vijana wana pesa lakini hawajui nini wakifanye, hawajui biashara gani wafanye. Sasa kama wewe ni mmoja wa vijana hao, basi nisikilize vizuri, kuna kitu utajifunza. Kuna vigezo vingi vya kuangalia unapotaka kuanzisha biashara ili usipoteze kiwango chako cha pesa kidogo ambacho aidha umekipata kwa kuweka akiba ama hata umekopa. Sasa njia hizi nne ama vigezo hivi vinne vitakusaidia sana kujua ama kuelewa aina gani ya biashara uifanye. Kigezo cha kwanza ambacho unaweza ukakiangalia ama cha kuzingatia sana ni ufanye biashara unayoipenda, passion. Angalia kitu ambacho wewe mwenyewe unakipenda na unatamani kukifanya. Unaweza ukajiuliza mwenyewe kitu gani unapenda, kitu gani unakipenda, jambo gani ambalo unapenda kulifanya mara kwa mara, lakini pia jambo gani hata watu wamekuwa wakija kuuliza ushauri kuhusu wewe. Ukifanya biashara ambayo unaipenda ama ipo kwenye kitu ambacho unakipenda, hata kama isipoonyesha matokeo kwa haraka, bado utakuwa na ari na morali ya kuendelea kuifanya. Lakini kigezo cha pili ambacho unaweza ukakiangalia wakati unajaribu kuchagua biashara sahihi ya kufanya, ni kujiuliza kuhusu ujuzi ulionao. Kwenye biashara kuna ujuzi wa aina mbili wa muhimu sana ambao inatakiwa ujue. Kuna general knowledge lakini kuna specific knowledge. Kuna ujuzi wa jumla kuhusu biashara lakini kuna ujuzi mustakabali ama kuna ujuzi sahihi zaidi, ujuzi wa ndani kuhusu biashara unataka kuifanya. Sasa ukitaka kufanya biashara usiishie tu kujua ujuzi wa juu ama ujuzi wa juu juu kuhusu kitu fulani, lakini jitahidi ujue specific knowledge kuhusu aina ya biashara unataka kufanya. Mfano unaweza ukawa unajua kwa juu juu tu jinsi ya kulima matikiti, lakini ukitaka kufanya biashara ya matikiti lazima uende ndani zaidi, utafute taarifa za kutosha kuhusu kilimo cha matikiti na utapata faida. Kigezo cha tatu ambacho kinaweza kukusaidia kama kijana ama mtu yeyote yule kuchagua biashara inayokufaa ni kuangalia biashara inayoweza kufanyika hata kwa kiwango kidogo cha mtaji. Watu wengi tuna mawazo makubwa, lakini tunadhani kwamba biashara ambazo inabidi zianze. Watu wengi tuna mawazo makubwa na tunaamini kwamba tunahitaji kiwango kikubwa sana cha pesa ili tuanzishe mambo tunataka kuyafanya. Lakini unapoanza biashara yako, jaribu kuangalia wazo ambalo unaweza ukalifanya kwa mazingira uliopo na kile kitu ulichonacho, na unaweza ukakifanya lakini kikaja kukua ama kina uwezekano wa kukua kwa baadaye. Kwa wakati unachagua, angalia hilo wazo lako, je, linaweza likafanyika kwa kiwango kidogo cha pesa. Jambo gumu kwenye biashara sio kuendelea, jambo gumu ni kuanza, lakini huwezi kuanza bila kuwa na kidogo ulichonacho. Lakini kitu cha mwisho ama jambo la nne ambalo unaweza ukalitumia kama kigezo cha kujaribu kuangalia jinsi gani ambavyo unaweza kuanzisha biashara yako ni kuangalia uhitaji wa soko. Kwenye swala la kuuza, hauwezi kwenda kuuza kitu unachotaka, unaenda kuuza kitu ambacho soko linataka. Kwa hiyo ukikaa wakati unajaribu kuangalia jinsi gani unaweza kuanzisha biashara ama biashara gani inakufaa, jaribu kuangalia demand ama uhitaji wa soko. Soko linahitaji nini? Lazima ufanye utafiti kuhusu soko na ujue soko linahitaji nini na soko liko tayari kununua nini, ndicho kitu ambacho uende ukakiuze. Ukienda kuuza kitu kingine nje ya hivi vitu ambavyo soko linahitaji, unaweza ukashangaa unabaki na bidhaa zako ama huduma yako na hakuna mtu ambaye anaonyesha uhitaji na kile ambacho unakifanya. Vigezo hivi vinne ni vya muhimu sana na ukivifanyia kazi, mimi naamini unaweza ukajua biashara ambayo inakufaa na ukaanza kuifanya na ikakuletea mafanikio. Mambo haya manne ambayo umeyasikiliza ukiyafanyia kazi kwa makini, basi naamini utakuwa umejua aina gani ya biashara inayokufaa na unaweza ukaifanya ikakuletea faida. Nikusihi sasa usikose mwendelezo wa somo hili sehemu ya tatu ambayo itakuwa inahusu sasa siri za kuzijua ambazo zinaweza kukusaidia kukuza biashara yako kwa haraka, kwa sababu unaweza kuanzisha biashara lakini kuanzisha biashara ni jambo moja na kuifanya ikue ni jambo jingine. Sehemu ya tatu ya series hii itakuwa inazungumza jinsi gani ambavyo unaweza ukakuza biashara yako kwa haraka. See you kwenye next video. Inspired by love.